Wote ambao mmetutazama kwa sasa na wale ambao pia wanajipanga, ni vyema tukaweza kujua sasa ibada imeanza. Kwa hivyo ukaweza kuangalia na wale wenzako marafiki, waambie kwa kweli ibada imeanza. Tunataka kuwakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo, na tunajua kwamba Mungu ametuandalia meza mahali ambapo tutaweza kupokea kutoka kwake. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi 34 ati mstari wa 5, wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Kwa sababu tulifika na kwa sababu tumeingia katika ibada hii, tunataka kuomba Mungu akaweza kufanya andiko hilo likatimia. Ati kwa kweli hatutaona haya. Kwa sababu gani? Taabu zetu Mungu atashughulikia, nyuso zetu hazitaona haya. Jinsi ambavyo tunamwelekeza macho, naye anakuwa wa kutupatia nuru hatua kwa hatua. Basi tena mmekaribishwa katika ibada hii. Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya vile ambavyo Bwana umetupangia siku hii ya leo. Na basi Mungu, tunajiweka kwa mikono yako tukiuliza ukaweza kutuongoza kwa yale yote ambayo yako mbele yetu. Asante hata kwa sababu ya makusudi yako, kwa sababu ya wengi ambao wanatutazama kutoka maeneo tofauti katika manyumba yetu. Mungu, tunaomba Jehova, jinsi tunakuja pamoja tukiweka imani yetu pamoja, kuwa wa kutuinua, kuwa wa kutubariki jinsi ambavyo tumekungojea. Na tunaomba haya yote tukijua Bwana umesikia ombi letu, ni kwa sababu tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Tutasimama wote tukaweza kuimba wimbo ambao tutaanza, wimbo 129, karibu na wewe Mungu wangu. 129, karibu na wewe Mungu wangu.
Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41, soma kuanzia mstari wa 41. Mwanzo sura ya 41, tasoma kuanzia mstari wa 41 kuendelea. Neno la Bwana lasema hivi: Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao. Bila muhuri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu Safenathi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Kaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tutasimama kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Ukurasa ni 13 katika vitabu vya maombi. Tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume kwa pamoja. Na mwamini Mungu Bwana mwenye enzi, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa mwili, uzima wa milele. Amin. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa pamoja tushirikiane kwa litania. Kurasa ni wa 16 aya ni ya 21. Kwa pamoja: E Bwana, utuonyeshe rehema zako. E Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji, tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Tuchukue muda kidogo twende mbele za Mungu tukamshukuru ni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake katika maisha yetu. Amekuwa Mungu pamoja nasi, tuendelee kumshukuru ni kwa sababu ni mwaminifu. Tukishirikiana katika sala ya Krisostomo Mtakatifu, ukurasa ni wa 19 aya 29 kwa pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema ya wakati kama huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu pamoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Utimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na
Tunashukuru Mungu mahali ambapo tumefika na tunasema kwa kweli Mungu ako pamoja nasi. Wakati huu tunataka kuchukua nafasi ya kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Tutauliza kikundi cha sifa wakaribie tuweze kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Na wakati wanafanya hivyo, twaendelea kuona vile ambavyo wale ambao mnatazama kutoka manyumbani mwenu, wale ambao mnatazama kutoka manyumbani mwenu, tunashukuru sana, tunawaona jinsi ambavyo mmeingia katika mtandao, na tunaendelea kuwauliza muendelee kulike page yetu kama ya kanisa, muendelee kusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Ukienda kwa YouTube channel mtaangalia mchungaji wenu Rev.Anthony Murathi na mtaweza kusubscribe mahali pale, na basi tutajua tuko pamoja kama kanisa. Kwa hivyo tuendelee kumsifu Bwana sasa, tumwabudu, kisha baada ya hapo tutasikia neno la Mungu ambayo leo tunaletewa na mtumishi Ireri, na tunajua Mungu amemwandaa kwa sababu ya siku ya leo. Tusimameni wote.
Re Yahweh, Re Yahweh, kumama. Re Yahweh, Re Yahweh, kumama lelo. Re Yahweh, hey. Re Yahweh, Re Yahweh, usifiwe. Re Yahweh, Re Yahweh, usifiwe. Sifiwe. Re Yahweh, Re Yahweh, uinuliwe. Re Yahweh, Re Yahweh, uinuliwe. Inua, uinuliwe. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Re Yahweh, Re Yahweh, usifiwe. Re Yahweh, Re Yahweh, usifiwe. Sikanakaye. Re Yahweh, Re Yahweh, kumama. Re Yahweh, Re Yahweh, kumama leo. Re Yahweh, kumama. Re Yahweh, Re Yahweh, uchezewe. Re Yahweh, Re Yahweh, uchezewe. Cheza, chezewe. Re Yahweh, Re Yahweh, uchezewe. Re Yahweh, Re Yahweh, uchezewe. Aye, chezewe. Uchezewe, uchezewe, uchezewe. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Usifiwe, usifiwe, usifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza, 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 eh. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani kizuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Mungu, nafsi zetu za kungoja wewe. Wewe ndiwe una uwezo wa kutubadilisha hadhi zetu. Wewe ndiwe unaye uwezo wa kufanya wafalme wa nchi hii wakatuvalisha pete na dhahabu. Wewe ndiwe unaye uwezo, Mungu wa neema, wa kututoa kutoka kiwango kimoja cha baraka hadi kingine. Siku ya leo Bwana, nafsi zetu za kungoja. Siku ya leo Bwana, tunajiachilia kwenye mikono yako Mungu wa rehema. Tuzungumzie Bwana, zungumza na nafsi zetu. Tuweze Bwana kuwa watulivu wa kukungoja wewe Bwana, kwa maana siku yaja na siku imefika, siku ya baraka zetu. Siachilie sasa, tutakuomba, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba takuamini. Amen. Tunashukuru sana kwa kikundi cha sifa kwa wakati mzuri ambao mmetupeleka. Jina la Mungu likatukuzwe, jina la Mungu likainuliwe. Siku ya leo tutaka kuangalia mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu, kwa sababu maisha ni njia, maisha ni safari, na safari yenye milima na mabonde, safari yenye changamoto. Kichwa ama maudhui ya mahubiri yetu siku ya leo ama ya ujumbe wa Mungu siku ya leo tunasema ni birika, gereza na ikulu, ama kwa lugha ya nyepesi ni shimo, gereza, ikulu. Haya, nikisema haya naangalia ama naangazia maisha ya Yusufu katika Agano la Kale. Yusufu ambaye alipitia changamoto za maisha, lakini kwa imani, kwa utulivu wake, kwa kuwa na mwelekeo mwema, aliweza kukuwa mtu wa hadhi, aliweza kuinuliwa naye Mwenyezi Mungu. Kwanza katika somo letu la leo ama katika mafunzo yetu ya leo, tujilete karibu ili tuweze kujua hii tunasema birika ama shimo, gereza na ikulu ni kusema nini. Tukianza kusoma pale Mwanzo fungu la 37, tunaweza kuona picha nzuri ya maisha ya Yusufu, ambapo yeye akiwa mwana wa kikitinda mimba cha baba yake Jacob, Yakobo, baba yake alimpenda, lakini ndugu zake hawakumpenda, wale kaka zake hawakumpenda. Na hapa tunaona kwamba siku moja Yusufu akiwa bado kijana mchanga anatumwa na baba yake, anaambiwa enda huko malishoni ukawaangalie, ukawatazame ndugu zako vile walivyo, kisha uniletee habari ukiona vile walivyo. Hiyo ni baba yake anamtuma. Naye Yusufu akiwa kijana mzuri ambaye alikuwa na tii na alikuwa mwaminifu, akakimbia vile alivyotumwa na baba yake, akakimbia kwenda kule malishoni kuangalia ndugu zake vile walivyo. Wakati ndugu zake walipomuona, walianza kusema, tazameni bwana wa ndoto yuaja. Walikuwa wamempatia jina la mzaha bwana wa ndoto, kama vile tulivyopatia CS wa health bwana wa corona. Majina tu ya majazi watu wanapatia na hapa kwa sababu ya yale mambo anayo watu wanayofanya. Sasa huyu walimuita bwana wa ndoto, na wakati walimuona bwana wa ndoto anakuja, kitu mambo yakaingia katika akili zao, wakaanza kupanga mikakati vile watavyomuua ama kummaliza bwana ndugu yao mdogo. Na pale jambo likawajia kwamba mahali pale palikuwa na birika ama shimo ambalo lilikuwa limechimbwa na halikuwa na maji. Hiyo ndio maana birika ni shimo ambalo limechimbwa lakini halina maji ndani yake. Wakaona pale kuna birika, wakafikiria jambo nzuri la kufanya, badala ya kumuua ndugu yao, damu yake isikuwe kwa mikono yao, Pale ndani ya lile shimo ama ile birika, kisha wachukue ile fulana ambayo ama jacket ambayo baba yake alikuwa amemshonea, waipake damu, waende wamwambie baba yake, kijana wetu ameliwa na simba huko malishoni. Na hivyo ndivyo walifanya mwanzo, wakamrusha pale ndani ya lile birika, na wakaenda kukaa chini pale kula chakula chao cha mchana, wakizungumza, wakisema vile mambo yalivyo. Na hapo ndipo tunaona kwamba sehemu ya kwanza ya maisha ya Yusufu ama changamoto la kwanza ni wakati ambapo alirushwa katika lile birika, shimo ambalo lenye giza, jambo ambalo yani hapa ni mahali ambapo panadhihirisha ama panalenga kusema kwamba ni mahali ambapo hauoni mbele, hautazami mbele, hauna tumaini la maisha. Ukiwa ndani pale unajua sasa hapa ni wakati wote hewa ipungue ufe. Hapo ndipo Yusufu alipokuwa. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu hakukaa mahali pale. Ndio nilisema maisha yetu ni safari. Wakati tunapitia changamoto zile tunazopitia siku ya leo, kama zile tumekuwa tukipitia kama nchi ama ulimwengu, tusiangalie tu pale mwisho tukasema tumefika mwisho. Kuna siku nyingine yaja. Mungu anabadilisha hadithi yetu. Wakati wale ndugu za Yusufu walipokuwa pale wanakula chakula ya mchana, wakizungumza zungumza, wakaona wana wa Ishmaeli wakija, wakafikiria tena, wakazungumza tena. Ilikuwa ni mazungumzo walikuwa wanazungumza, wakazungumza tena, wakasema badala ya kuacha ndugu yetu mahali pale ndani, tumtoe alafu tumuuze akawe mateka kwa ama mtumwa kwa hawa Waishmaeli. Lakini ile tu tulikuwa tumesema tutaenda na ili fulana lake tupelekee baba yetu tumwambie aliliwa na simba, ilibakia vile. Kwa hivyo wakamchukua, wakamtoa Yusufu kwenye lile birika, wakamuuza kwa Waishmaeli kama mateka. Na hapo ndipo Waishmaeli walimchukua wakampeleka Misri, nao wakawamuuza kule Misri kwa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Potifa, ama kwa kiongozi alikuwa anaitwa Potifa katika umiliki wa Farao ama Fero. Wakati walipomuuza pale, Potifa akiwa msaidizi wa mfalme akaona kijana mzuri, kijana ambaye anakaa kupendeka. Akasema huyu badala ya kumpatia kazi ngumu huko nje, nitampa kazi hapa nyumbani mwangu, akuwe anashughulikia mambo ya kinyumbani kwangu, kwa wale tunaita house help. Sasa Yusufu tungemuita kama ni siku ya leo, tungemuita pengine house boy, msaidizi wa nyumba. Na katika ile hali, wakati bibi ya Potifa alipoingia mahali pale, aliona kijana barubaru, kijana anayependeka, pengine kama huyu kijana ambaye amekuwa akituongoza hapa na nyimbo za sifa anaitwa Charles. Ni kijana anapendeka. Ule Yusufu nafikiri alikuwa ni kijana namna hiyo, anapendeka. Sura yake ni umbo lake ni mzuri, si mnene sana, si mwembamba sana, ni mtu anapendeka. Umbo lake si mrefu sana wala si mfupi sana. Mke wake ama bibi yake Potifa akamtamani sana, akasema huyu nimepata pato langu leo, huyu lazima nimweke ndani ya box. Kaamua atalala na Yusufu. Lakini Yusufu alijua imani yake mahali ilipokuwa. Alijua kwamba si makosa yake kumleta mahali hapa, hapo na makosa yote ndio akuwe mateka. Kwa hivyo akajua hajamkosea Mungu wala Mungu hajamkosea. Kwa hivyo Yusufu hakuwa amekosea Mungu na Mungu hakuwa amekosea Yusufu. Kwa hivyo yeye alikaa kwa imani akajua mimi sitajihidhirisha na mambo ya mke wa mfalme ama wa kiongozi wangu wa mwajiri wangu. Yusufu akaamua kutoka mbio. Ile vijana wetu wanasema alitoka kijiko. Akaamua kutoka mbio, akakimbia mbio. Ili hali aliacha ile jacket ama fulana ambayo alikuwa amevalia. Na hiyo ikashikwa, ikakuwa mke wa Potifa akaishika kukuwa ushuhuda kwamba Yusufu alijaribu kumnajisi ndugu yetu Yusufu, kwa sababu aliambiwa amejaribu kunajisi mke wa mwajiri wake ama mkubwa wake, akafungwa gereza. Hapo ni mahali pengine sasa tunapata kwamba the second point ya Yusufu katika maisha yake kujipata gerezani. Gereza ni mahali ambapo hauoni, Haujui itakuwaje kesho. Ni mahali ambapo wewe ni mfungwa. Ule anayekufunga ako na mamlaka juu yako. Akikwambia uruke, unaruka. Akikwambia kaa chini, yani ni mahali unaweza tumiwa vibaya. Lakini Yusufu alivumilia katika lile gereza. Wakati mfalme Farao alipokasirika, akasirishwa na yule mtu ambaye alikuwa anamsaidia, msaidizi wake wa mkono, na ambaye alikuwa anampikia kwake nyumbani, akawatia gerezani au wanaume wawili. Wakapata Yusufu mahali pale gerezani, naye amekaa mahali pale. Wakaota ndoto, naye Yusufu akatafsiri zile ndoto. Na wakati hawa waliachiliwa, walienda wakijua kwamba mahali pale gerezani tumeacha kijana barubaru ambaye ako na uwezo wa kutafsiri ndoto. Na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, mfalme naye pia aliona ndoto ama aliweza kuota ndoto ambayo aliita wangwana, aliita wale ambao walikuwa ni wa miujiza, magicians, aliwaita wale ambao walikuwa ni watu ambao wenye hekima katika milki yake. Akawaambia, nimeota, nimeona kwamba kuna ng'ombe 7 wembamba ama wakonde na ng'ombe 7 wanono. Tafsirini hiyo ndoto. Wale wote hawakuweza kutafsiri ile ndoto, ili hali wao ndio walikuwa wakuu katika ile hadhi ama katika ile professional. Hawa wasaidizi wa mfalme wakakumbuka kwamba kuna kijana ambaye aliweza kutafsiri ndoto yetu pale gerezani, tumuite. Akaambia mfalme, muite yule kijana ambaye anaitwa Yusufu, ataweza kutafsiri hili ndoto lako. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Yusufu akaitwa na mfalme, akatolewa gerezani. Akitolewa gerezani alikuwa mfungwa, akapelekwa katika ikulu ili aonekane kama kwamba ataweza kutafsiri ile ndoto ya mfalme. Na kwa sababu Mungu alikuwa amempa zile baraka na ule uwezo, yeye mwenyewe ndiye aliweza kutafsiri ile ndoto. Na hiyo ndio ilifanya kwamba maisha yake yabadilike, kutoka mtumwa, kutoka mfungwa, akafanywa kwamba yeye ni mkuu katika ile nchi, akafanywa wa pili chini ya mfalme. Tungesema kama sasa katika hii nchi yetu, kama ni wakati wa leo, tungesema Yusufu alitolewa gerezani akapelekwa State House, akakuwa kwamba yeye amefanywa kuwa deputy president. Inawezekana, hakuna ambalo lililo ngumu kwake Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake Yusufu. Alitolewa pale kwenye birika shimo, akapelekwa gerezani akiwa mateka. Kutoka gerezani akapelekwa katika ikulu, akakuwa kiongozi. Je, maisha yako yako vipi? Pengine wewe COVID-19 imekulemeza, imekuweka chini, imekufinyilia. Unaona kwamba nimefika mwisho. Usifike mwisho. Mungu ako nalo jambo jema, mpango mwema kwako na kwangu. Ni mambo katika hiyo hadithi ya Yusufu, ningetaka tusome baadhi, ni machache tu tutasoma kwa siku ya leo. Tukipata nafasi nyingine tutaendelea. Ni mambo matatu tu ningetaka tusome siku ya leo kutoka katika ile hadithi ya Yusufu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ako na haja na mioyo yetu. Ile kitu inamfurahisha Mungu, inampendeza Mungu ni moyo wa kubondeka, moyo wa kunyenyekea. Ndiyo mwandishi wa Zaburi akasema, Mungu niumbie moyo mpya, niumbie moyo wa kupendeka, niumbie moyo wa kunyenyekea, ili niweze kukukaribia wewe Mungu. Kwa sababu Mungu anataka watu ambao wako na mioyo iliyo safi. Mungu umbo letu halimpendezi Mungu sana. Mavazi yetu hayampendezi Mungu sana. Yanamfurahisha, lakini yale ambayo anayotamani kwetu ni moyo ambao ni mzuri, moyo wa kupendeka, moyo ambao ni wa kunyenyekea. Pesa ambayo tuko nazo ama daraja la maisha ambalo tuliko, hiyo Mungu haimguzi Mungu. Lakini wakati tunakuwa na moyo wa kunyenyekea, moyo wa kupendeka, moyo wa kubondeka, tunamkaribia Mungu. Yusufu Unyenyekevu. Hata wakati ndugu zake walimchukia, alinyenyekea. Moyo wake ulikuwa ni safi, alikuwa moyo safi, roho safi. Hata wakati walipomuuza katika Misri, hakuwachukia, aliwasamehe. Na wakati kulikuwa na janga la njaa, aliwasaidia, kwa sababu Yusufu alikuwa na moyo wa kunyenyekea. Na kama vile Yusufu alikuwa, Daudi pia naye alikuwa na moyo huyo, moyo safi. Hata baada ya kuteswa na Saulo, hata wakati alikuwa na nafasi ya kumuua Saulo, kwa sababu moyo wake ulikuwa ni moyo safi, hakufanya hayo. Alisema, mimi siwezi mwaga damu ya mfalme. Je, mimi na wewe mioyo yetu ni safi? Tuko aje kivipi katika hali ya kumtumikia Mungu na mioyo yetu? Nia zetu na dhana zetu katika injili ya Mungu, katika kazi ya Mungu ziko vipi? Maswali tujiulize, tutapata majibu sisi wenyewe. Jambo la pili, tunaambiwa kwamba, ama tuseme hivi kwamba usimhukumu mtu yeyote kwa hali yake ya siku ya leo. Usimhukumu mtu yeyote kwa jinsi alivyo siku ya leo, kwa maana kesho yetu sisi wote iko katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwamba tumeambiwa ama tumesoma kwamba Yusufu alitoka gerezani siku moja akiwa mfungwa mateka. Siku nyingine alikuwa wa pili katika ufalme wa Farao. Daudi mwenyewe siku moja wakati Samueli alitumwa na Mwenyezi Mungu aende akamteule mfalme, Daudi alitoka malishoni akiwa kijana mchungaji wa mbuzi, kondoo. Hakuwa amevaa, nafikiri hiyo siku kwa sababu alikuwa anaenda kila siku kukulisha mbuzi na kondoo, hakuwa amevaa mavazi ya kiufalme. Hakuwa ameoga vizuri akajipaka manukato ama marashi yanayonukia vizuri, kwa sababu alikuwa anateuliwa mfalme. Pengine ile harufu alikuwa anatoa sana, pengine ni harufu ya mkojo ya kondoo ama mbuzi. Huyo ni Daudi. Akiingia katika nyumba ya baba yake, aliingia akiwa mchungaji wa kondoo, ule kijana mdogo ambaye ndugu zake walikuwa wamempuuza. Lakini akitoka mahali pale alikuwa mfalme mteule. Ni kumaanisha kwamba Mungu hahitaji siku 100. Mungu hahitaji siku 30 ndio aweze kubadilisha hali yetu. Mungu anaweza kubadilisha hali yako siku ya leo. Leo unalia ukisema mimi sina kazi. Mungu anaweza badilisha hiyo jambo ikakuwa kesho wewe ni pengine umepatiwa kazi kubwa, pengine umekuwa manager, pengine wewe umekuwa director. Inawezekana. Na usiniangalie hivi leo ukasema huyu kijana ukanidharau kwa sababu mimi ni kijana mdogo, pengine ni kijana mdogo, ukasema huyu hawezi nisaidia. Usimwangalie mwingine ukasema huyu ni msichana mdogo ataniambia nini? Wanaume usiangalie akina mama tukasema huyu ni mwanamke ananiambia nini? Kwa sababu leo utamuita mwanamke, pengine kesho utampata yeye ndio hakimu, utabidi umwambie yes your honor. Itakuwa vipi ukienda ule mtu ambaye ulidharau, wewe ndio yeye ndio anakuhukumu. Usidharau huyo mjakazi ambaye umeandika kwako nyumbani. Unamuita huyu ni maid, huyu ni house girl. Usimdharau. Unaweza kuwa yeye leo umemwajiri, lakini katika baraka zake Mwenyezi Mungu zile amemwekea, utaenda kubisha ofisi fulani upate ule mtu ambaye ulikuwa unaita mjakazi wako ndiye amekalia kile kiti ambacho kinazunguka hivi. Yeye ndiye anakuuliza nikusaidie aje? Usimdharau, tusidharau watu kwa sababu ya siku yao ya leo, kwa sababu ya mahali walipo siku ya leo. Mungu anaweza badilisha ile hadithi yao. Mungu alibadilisha hadithi ya Yusufu. Kama wale vijana wawili waliofungwa na yeye ambao walikuwa wanamsaidia mfalme, kama wangeenda huko gerezani wamchape Yusufu, wamuumize, wamwambie wewe ni mateka, wewe ni mgeni hapa. Kama wangemshika na katika hali iliyo nzuri, ingekuwaje wakati Yusufu amepandishwa mamlaka? Usimdharau, tusiwadharau watu kwa sababu ya hali yao ya siku ya leo. Mungu anaweza wabadilishia majina. Alibadilisha jina la Abraham akamuita Ibrahimu, Baba wa nchi kuu. Alimbadilishia Saulo jina akamwita Paulo. Saulo ambaye alikuwa na hukumu ama ambaye alikuwa anafinyilia kanisa lake Mwenyezi Mungu, akamfanya Paulo ambaye alikuwa ni mwinjilisti mkubwa. Alibadilishia Yakobo jina kutoka Yakobo ambaye alikuwa ni Kon, akamwita Israeli ambaye ni mbarikiwa. Yes, anaweza badilisha jina lako ukaacha kuitwa Charles, ukaanza kuitwa aliyebarikiwa. Anaweza kubadilishia jina lako ukaacha kuitwa Jackson ule wa keyboard, ukaanza kuitwa Your Honor. Anaweza kubadilishia jina lako ukaacha kuitwa kijana wa mkono ama kijana wa kompyuta ama mama wa githeri ama maura wa magunia. Anaweza badilisha majina yako ukaitwa Governor His Excellency. Mungu anaweza. Usimdharau mtu kwa sababu ya siku yake ya leo. Jambo la tatu ni kwamba lile jambo unalolifanya endelea kulifanya. Lile jambo unalolifanya endelea kulifanya. As long as hilo jambo unalolifanya ni nzuri. Kama wewe umepatiwa kipawa cha kusifu, endelea kusifu na usifu Mungu vizuri. Kama wewe ni mwalimu, kuwa mwalimu ambaye ni thabiti. Kama wewe ni mkulima, lima vizuri zaidi. Hilo jambo unalolifanya lifanye vyema. Kama wewe unacheza kinanda, kicheza vizuri, kwa sababu hapo ndipo baraka zako zipo. Kama pengine haujui, tumeona watu wengi wamebarikiwa kwa sababu ya lile jambo wanalolifanya. Na katika hii hadithi ya Yusufu tumeona Yusufu alianza kuota na kutafsiri ndoto akiwa kijana mchanga, mpaka akapewa jina Bwana wa ndoto. Lakini hata akidharauliwa hakuacha kutumia kipawa chake cha kutafsiri ndoto. Na kile kipawa chake cha kutafsiri ndoto kilimtoa kutoka gerezani ikampeleka Ikulu kukaa na kula na wafalme. Hiyo sauti yako unaweza kuwa unaona kama ni dogo siku ya leo, unaweza kuona kuwa kwamba haikuwezi kupeleka mahali popote. Itumie vizuri, hiyo ndio itakuinua. Hiyo kipawa ambacho umepewa kitumie vizuri. Hata watu wakisema huyo anajionyesha, kwani yeye anaweza tu sifu peke yake? Siku ya kesho ukipewa hiyo microphone, sifu zaidi na usifu vyema. Hawa watu wanasema kwani huyu ndiye anaweza piga keyboard peke yake? Piga na upige vizuri. Kama umepewa kipawa cha kusaidia wengine, tumeona watu wakiomba msaada hapa. Kama umepewa hicho kipawa cha kutoa, toa na utoe vizuri. Ndio utapata changamoto cha watu ya watu kusema pengine wewe unajipendeza, wewe unajionyesha. Fanya unachokifanya na ukifanya vizuri. Tuikumbuka hadithi ya yule msichana ambaye alifanya utunzi wa shairi na akapelekwa mbele ya Deputy President na President wa Kenya, akasema ile shairi vizuri sana. Msichana mdogo wa miaka 3 hivi, miaka 4, akaisema vizuri. Katika mahali walikuwa wametoka yeye na mama yake, waliishi ghetto kwenye ibada, lakini katika ile hali ya kusema ile shairi ilimguza moyo wa Deputy President, ikamguza moyo wa President. Maisha ya huyo msichana na mama yake ikabadilika, wakajengewa nyumba mzuri, akapelekwa shule mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kutumia vizuri kipawa ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Tumia kipawa chako vizuri na usikome. Changamoto zitakuwa ndio, lakini endelea, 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 usife moyo. Tumesema jambo la kwanza, Mungu anapendezwa na moyo ulio safi, moyo uliobondeka. Mungu anaangalia mioyo yetu, hali ya mioyo yetu. Jambo la pili tukasema kwamba usimhukumu mtu kwa hali yake ya siku ya leo. Mungu anabadilisha hali zetu. Na jambo la tatu tukasema kwamba tuendelee kufanya ambacho tunachokifanya. Ile talanta ambayo umepewa, ile talanta ambayo nimepewa mimi, sisi sote tuitumie vyema kwa ukuu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu maisha ni safari. Maisha ni safari. Katika hii safari tutapata changamoto. Lakini tukipata changamoto tunaangalia wapi? Daudi akasema, mimi nitamtazama Mwenyezi Mungu, nitaangalia milimani juu, kwa sababu msaada wangu watoka kwenye Yalikuwa magumu. Si rahisi. Unajipata kwamba siku ya leo uko katika ndani ya birika shimo fulani na unapelekwa huko na ndugu zako. Unajipata pia tena siku nyingine wewe ni mateka, umefungwa gerezani. Na ni kwa sababu gani? Kufanya mambo yaliyo sahihi. Si rahisi, ni ngumu, lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukimtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu anasema kwamba ako na mpango mzuri kwetu sisi, mpango wa kutuendeleza, mpango wa kutuinua. Tuko tayari kuinuliwa? Tuko tayari kuinuliwa? Tumainia Mungu, mtumainie Mungu na usibadilishe fikra. Ngoje Mungu na usichoke kumngoja. Siku yako, siku yangu yaja ya kuingia katika ikulu, kukaa na kula na wateule ama wafalme. Mungu atatubadilishia hali zetu. Tumwaminie yeye kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, tunakushukuru na kuabudu wewe uliye mwaminifu. Wewe ndiwe tu ambaye umeshika mioyo yetu, maisha yetu katika mkono wako Jehova. Majina yetu Jehova unasema kwamba umeandika katika kiganja cha mkono wako Jehova. Twakulilia Mungu wa rehema hata wakati huu. Wengi wetu tunapitia changamoto, tunajipata kwamba tuko mahali ambapo panakaa kama tuko mbirikani, tunakaa kama mahali ambapo tuko gerezani, Mungu wa rehema. Lakini tunakutumainia wewe tukijua kwamba siku yetu ya kuingia ikulu yaja, siku yetu ya kubarikiwa yaja. Mungu tubariki, Mungu tukumbuke, tusamehe dhambi zetu, tupe kibali chako Jehova, tuongoze, tutendee mema. Acha neno lako Bwana likatembea pamoja nasi, ili Bwana tunakutumainia na tunakutegemea wewe Jehova, kwa maana hapana mwingine aliyo kama wewe. Ponya walio wagonjwa, ambao wamepoteza kazi Bwana wakumbuke, watembelee kwa ushindi mkubwa. Ambao Bwana Mungu wa rehema wanakulilia kwa sababu ya familia zao, Mungu wa rehema wabariki. Wanaokungojea Bwana kwa sababu wanahitaji hata watoto wao kuwabariki, kuwasaidia, Mungu wa rehema watembelee, waonekanie Jehova. Nasema ni asanti na kushukuru na kuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.
Amen. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake kwetu, na kwa kweli tukaweza kuyashika hayo ambayo tumeagizwa, kwamba Mungu anaangalia roho zetu, tusikamhukumu mtu yeyote kwa sababu ya leo, kwa sababu kesho iko katika mikono ya Mungu. Mwisho, tuendelee kutenda yale mazuri tunayoyatenda. Mwisho wa mambo yote, Mungu atakuwa wa kutuinua na kutubariki. Wakati huu tutasimama wote tukaweza kutoa sadaka zetu, fungu letu la 10 na matoleo yale mengine. Na tukifanya hivyo, twapenda pia kutaja ya kwamba tunaendelea kuwatazama katika mitandao, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wale mnaendelea kutufuata hadi mwisho wa ibada hii. Namba zetu za M-Pesa Paybill ziko pale, namba zetu za account namba za kanisa letu ziko pale. Basi waweza kuangalia, ukaweza kufanya transaction zako sasa, tukisimama tukiimba wimbo katika tenzi za Roho, Yesu kwetu ni rafiki. Namba 9.
Asante kwa sababu ya matoleo tofauti tofauti ambayo Bwana wametoa hata kupitia katika nakala zetu, katika simu zetu, katika akaunti zetu. Mungu, tunauliza kwa madhabahu yako ukaweza kupokea yote ambayo yametolewa na watu wako, ukaweza kuwarudishia na nazo baraka kwa sababu ya uaminifu wao katika hali ya kutoa. Hata wale ambao wametoa fungu lao la kumi, neno lako linatuambia Bwana, tukitoa fungu letu la kumi utakuwa Bwana wa kutubariki na baraka ambazo zitatupita, tena utatutetea na yule mwovu shetani asiweze kushika mali yetu na vitu vyetu. Basi tunauliza baraka hizi zikawe ni zao siku ya leo kwa sababu ya uaminifu wao. Mungu ni asante, pokea sifa zote na utukufu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tukienda kufika mwisho wa ibada ya siku ya leo, twajileta kwako wakati huu tukisema ni asante kwa sababu ya neno lako kwetu, tukisema ni asante kwa sababu Bwana utatupatia neema hata tukalitenda katika maisha yetu likawa la manufaa kwetu, hata na manufaa kwa ufalme wako. Mungu ni asante hata kwa sababu ya kila mmoja wetu, na neno lako linatuambia kwamba jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Wale wote ambao watalikimbilia watakuwa na usalama. Tunaomba asubuhi ya leo ati Jehova utatulinda, utatupatia ulinzi juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu, juu ya taifa letu, juu ya chochote ambacho kimeandikwa na jina letu. Mungu utakuwa na ulinzi juu yetu, utatutetea, moto wako ukaweza kutuzingira upande na upande, mbele na nyuma, juu na chini, katika maisha yetu na hata katika kanisa lako. Mungu ni asante kwa sababu ya milima ambayo Bwana tutaweza kuifanya ikawa tambarare. Kwa neno lako Bwana tunalitaja milima yote ambayo iko katika maisha yetu, hali na mambo ambayo yanaonekana ni mazito, ni marefu, hali ambayo inaonekana Jehova hatuwezi. Mungu tunauliza milima hiyo yote, iwe milima ya ugonjwa, iwe milima ya fedha, iwe milima ya hofu, iwe milima ya uoga. Mungu tunauliza milima hiyo ikasikie sauti ya Mungu, ikasikie neno la Mungu siku ya leo, ikaweza kuteremka, iwe tambarare katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni asante kwa sababu utatutendea hayo kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba kanisa lako likaweza kusimama wima wakati huu mzito sana. Tunaliombea Jehova Bwana kanisa lako, wahudumu wako wakaweza kusimama imara wakati huu, imani yako Bwana ikaonekane katika maisha yao, wakaweza kufanya mambo ya ajabu. Mungu ukaweza kuwapatia nguvu, ukaweza Bwana kuwapaka mafuta, wakatembee hata katika ishara zikionekana wazi, wasimame na imani, wasimame na neno lako Mungu katika wakati huu mzito, ili Bwana watu wakaweza kuelekezwa vyema. Tunakataa roho zote zile ambazo zatumwa kutoka kuzimu kuleta shida katika kanisa lako, iwe ni uchawi ambao Bwana umerushwa, tunakatana na roho hizo zote juu ya kanisa lako. Tunasema kanisa lako litasimama kwa sababu ni wewe Bwana ulisema ya kwamba kanisa lako litasimama na hakuna yeyote ambaye atazuia. Hata kuzimu kwenyewe Jehova hakuwezi kusimama juu ya kanisa lako, hakuwezi kuzuia kanisa lako kusimama. Basi milango yote ya kuzimu twaifunga Bwana. Tunauliza hata wale ambao wanafanya kazi chafu ndani ya kanisa lako wakaweza kutambulika, kujulikana, tunawaondoa katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kanisa lako likasimama wima. Tunakataa sauti zozote zile, sauti za kudharauliwa, tunazinyamazisha zote katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa Jehova Bwana ati viongozi Bwana ambao hawana habari hata hii njema wakaweza kutuongoza. Jehova, tunakataa sauti hizo. Twasema Bwana, wateule wako ni wewe wawapaka mafuta, ni wewe wawapatia nguvu na mamlaka, wakaweza kufanya kazi katika kanisa lako. Wasimame wima Jehova wakati huu. Mungu tunauliza, sikia kilio chetu Bwana, hata tukiondoka napenda kukupatia sifa zote na utukufu wote, Katika ibada hii kwa madhabahu haya yako Bwana, twauliza pokea sifa na utukufu wote. Achilia baraka zako juu ya kila mmoja wetu, ni kwa sababu tumekuita katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Basi tukapokea baraka za Bwana sasa, kila mmoja wetu, hata wale ambao tuko nyumbani, tupokee baraka za Bwana. Sasa Bwana wa uzima abariki jamaa zenu, waume wenu na wake wenu, hata na watoto wenu. Bwana wa huruma awarehemu wote walio wagonjwa hospitalini, walio wagonjwa nyumbani, waliopatwa na misiba tunawakumbuka. Mayatima wote hata na wajane tunawakumbuka. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Nayo baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kakae kwenu sasa na hata milele. Amen na amen. Twashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na hasa wale ambao mnatutazama kupitia nyumbani mwenu na simu zenu. Tunataka kuendelea kusema asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na pia tunaendelea kuwaomba muendelee ku like pages zetu na pia msubscribe katika channel yetu ya YouTube, na mkienda kwa YouTube mtafute jina ya mchungaji wenu Rev.Anthony Murathi, basi mkaweza kusubscribe, kwa sababu wakati tunafanya hivyo pia tunajipatia nguvu katika mitandao, mahali ambapo tutaendelea hata kuendelea kuwafikia wengi. Basi Mungu akaendelea kuwabariki na kuwapatia amani yake wiki hii yote. Na ili sasa tukaweza kuondoka, tutaimba wote wimbo nambari 130, wimbo 130 katika tenzi za Roho 130 ndio utakuwa wimbo wetu wa kutoka, Niongoze Bwana.